Wakati huu tangu tulipoanza na sasa tunaendelea, matendo makuu yanaendelea kutokea. Mungu wetu endelea kujitukuza. Mungu wetu endelea kutawala katika mkutano huu, ukisema na kila mtu, maana unayajua maisha ambayo kila mmoja anapitia. Uwepo wako ni muhimu sana kwetu, neema yako ni muhimu sana kwetu, nguvu zako ni muhimu sana kwetu. Asante Bwana, katika safari hii tunayoiendea hautatupungukia kamwe, utakuwa pamoja nasi, nawe Bwana utatulinda. Asante Bwana kwa kuwa unaweza. Utukufu na heshima ni wa kwako, na kila mmoja aseme amen, huku mkimshangilia Bwana kwa makofi, ukichukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua nafasi yako na kisha msalimu jirani yako, mwambie karibu katika semina. Mwambie nimefurahi kukuona, karibu sana katika semina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moja kwa moja nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote. Semina hii ni ya kwako, wala usiwaze kuwa ni ya mtu mwingine. Hii semina ni ya kwako. Kwa hiyo niwakaribishe nyote ambao tumeanza wote pamoja na wengine mmepata nafasi leo, nyote niwakaribishe sana. Napenda tu kusema kwamba ukiona kuna mfululizo wa namna hii, ni lazima kuna jambo. Mara zote Mungu anapokuwa ameandaa jambo au kuna taarifa ambayo iko mbele yetu au kuna tukio, tunalazimika kuketi kwa muda mrefu kama hivi, maanake tunapewa mafunzo. Baada ya hapo lolote laweza kutokea. Kwa hiyo atakayeshinda ni yule ambaye tayari ana mafunzo. Kwa hivyo jiweke tayari, muda ndio huu. Bwana asifiwe sana. Basi wakati tunaendelea nitatoa utambulisho wa somo linaloendelea. Kwa wale ambao hamkubahatika kuwepo, tunalo somo lenye kichwa kinachosema namna ya kupambana na changamoto zinazokukabili kwa njia ya maombi. Namna ya kupambana na changamoto zinazokukabili kwa njia ya maombi. Kwa hivyo tulipitia mistari kadhaa kwa sababu tunajenga msingi. Katika kitabu kile cha Ibrania sura ya 12 mpaka ule mstari wa 2, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Na katika Efeso sura ile ya 6, Efeso 6, Efeso sura ya 6 mstari wa 10 kenda mpaka mstari wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Tarudi kwenye somo langu, namna ya kupambana na changamoto zinazokukabili kwa njia ya maombi. Lengo la somo ni kuwajengea uwezo Waamini ili waweze kushindana na changamoto zinazowakabili kwa njia ya maombi. Kwa hivyo basi ni lazima kila mtu aweze kupata nguvu au aweze kupambana na changamoto zinazomkabili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa tumesoma kitabu cha Ibrania ile sura ya 12. Anasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Tafsiri ya neno hilo ni kuonyesha kwamba kabla yetu wako watu ambao walishaishi ama walishatangulia kabla yetu na walikutana na changamoto mbalimbali, lakini pamoja na hayo walisimama katika upande wa Mungu na wameweza kuzishinda. Na sentence hiyo inatutia nguvu kwamba unapopita kwenye changamoto usione kwamba uko peke yako, kwamba we ni mtu wa kwanza kupita. Hapana, walishapita wengine kabla yako. Lakini pia tutakapoendelea kujifunza tutagundua kwamba changamoto zinazidiana. Pengine unayopitia ni kubwa, lakini huenda aliyopitia mwingine ni kubwa kuliko ulionayo. Kwa lengo la maelezo hayo ni kututia moyo ili tuweze kujitia nguvu na kisha tuendelee kupambana na changamoto zilizo mbele yetu ama zinazotukabili. Bwana asifiwe sana. Na katika Efeso 6 hapa anaandika akisema, hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana yake mtu hawezi kuzipinga changamoto zinazomkabili akiwa dhaifu. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Na kwenye mtandao kama kuna mtu ameangalia cover ambayo nimeweka jiwe kubwa, alafu kuna jiwe lingine ambalo kuna mtu chini, lile jiwe ni kama linamwangukia yule mtu. Kwa hiyo nimeweka mtu ambaye anasukuma jiwe kiasi kwamba ukiachia tu lile jiwe lina uwezo wa kumuua huyo anayelisukuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa changamoto ni kitu ambacho kiko mbele yako ambacho ukijifanya umechoka, maana yake chenyewe hakitakuhurumia, kinakumaliza hapo hapo. Kwa ni lazima tuwe na nguvu. Hakuna namna ya kukwepa. Mwambie jirani yako hakuna sababu ya kukwepa, cha msingi ni kuwa na nguvu. Shike mkono mwambie hakuna sababu ya kukwepa, hakuna sababu ya kukimbia, ila tu ni kuwa na nguvu, alafu upambane. Bwana sio sana. Naomba mlango ulegezwe kidogo, angalau hewa nyingine ipite hapo. Tutaiva sana. Kwa hivyo kupambana na changamoto ndilo somo tunaloendelea, na kwa wiki hii tutajifunza na kufanya maombi, lakini wiki mbili zitakazofuata itakuwa ni kipindi cha maombi zaidi. Kwa hivyo tutakuwa na masaa 12 kila siku tutakuwa tumefunga, tunakutana hapa kuomba juu ya changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanapenda maombi kati yenu? Kwa kunyosha mkono najua ni rahisi sana, lakini wakati ukifika watu wanaanza kupitia dirishani, lakini sio wewe. Amen. Sasa nafikiri wale ambao tumekuwa nao, lakini kwa faida ya wengine ambao wamekuja leo, katika utangulizi kwa haraka nisema changamoto ni miongoni mwa mambo makubwa yanayoweza kumkwamisha mtu katika maisha. Changamoto ni miongoni mwa mambo makubwa yanayoweza kumkwamisha mtu katika maisha. Na maelezo yanayofuata nasema kutokufahamu changamoto zinazokukabili ndiyo msingi wa kushindwa. Usipojua changamoto inayokukabili basi hapo umeshindwa. Lakini pia maelezo nasema mengine, changamoto yoyote isipopatiwa ufumbuzi mapema inaweza kuathiri hatima ya mtu na watu wanaomtegemea. Changamoto isipopatiwa ufumbuzi mapema inaweza kuathiri hatima ya mtu na watu wanaomtegemea. Kwa hiyo haitakuwa vizuri sana kama una changamoto unajua ipo, basi hakikisha inapata ufumbuzi mapema, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda na yenyewe inazidi kukua. Kwa hiyo inawezekana baadaye hautaiweza tena. Na tunapambana nazo kwa jinsi gani? Somo linajieleza vizuri. Tunapambana na changamoto kwa njia ya maombi. Ziko njia nyingi ambazo watu wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kupambana na changamoto. Mwingine labda na changamoto ya kifedha na kadhalika, atapigia watu mbalimbali simu waweze kumsaidia. Lakini sisi tunachozungumza ni pale ambapo kila njia imekwama, kila njia imekataa, tunafanya nini sasa?
Tunatumia nini? Tunatumia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumia maombi, hiyo ndio njia pekee ambayo tunaweza kuitumia. Kuna kitabu kimoja nilisoma kimeandikwa What to do when nothing seems to work. Namna ya kufanya pale ambapo kila kitu hakiendi. Unaona, kuna namna ambavyo unaweza kufanya wakati kila kitu kimegoma. What to do when nothing seems to work. Kwa hiyo pale ambapo tunaona kila kitu kimegoma, kila mlango umegoma, watu wengine wameamua kwenda kujitundika kwenye kamba wakidhani ndiyo jibu, lakini usijinyonge, hilo sio jibu. Jibu ni maombi. Amen. Kwa hiyo maombi ndiyo inaleta solution ya matatizo na changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili, na hiyo ndiyo njia ambayo tumefundishwa kuweza kuitumia. Katika Zaburi 121 mwandishi hapa ameeleza maneno mazuri. Anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Narudia hapo, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Kwa hiyo huyu anaandika, anasema, hata wakati nina changamoto, nitainua macho yangu nitazame juu. Na sentensi hii najaribu kuilinganisha na sentensi moja au na habari moja inayopatikana kwenye Mathayo 17 pale. Mathayo 17 pale pana tukio la mtu ambaye alikuja akiwa na mgonjwa na aliwakuta wanafunzi wale tisa, watatu Yesu alikuwa nao mlimani, wale tisa walikuwepo. Kwa hiyo yule mtu alipokuwa na mgonjwa, alipomleta kwa wale wanafunzi, maandiko nasema hawakuweza. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hawakuweza, unaona alitaka kujua Yesu yuko wapi, na bila shaka aliambiwa Yesu yuko mlimani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba badala ya kurudi nyumbani, ilibidi tumaini lake liwe wapi? Mlimani aliko Yesu. Kwa hiyo Yesu alipokuja na yule mtu alipomuona Yesu amekuja, alienda akamwangukia, akamweleza shida alionayo mwanaye na jinsi alivyomleta kwa wanafunzi wakashindwa. Kwa hiyo Yesu Kristo akamsaidia. Huo ni mfano nimeutumia, lakini reference tunaileta kwenye Zaburi. Nitainua macho yangu nitazame juu. Wakati kila njia imekwama, mtu aliyeokoka lazima amtazame Bwana. Na unapomtazama Bwana haumtazami na hofu, haumtazami Bwana ukiwa na wasiwasi fulani. Lazima uwe na imani kwamba watu wameshindwa, lakini ninaye Mungu anaweza. Mara nyingi Mungu anajibu kama imani ya mtu imekuwa thabiti. Imani ikiwa imeyumba, unaangalia Mungu, unaangalia na njia nyingine, hapo haiwezekani. Mungu anajitosheleza, kwa hiyo anataka ajifunue kama alivyo, ili waliokuona ukipita kwenye changamoto wamtukuze kesho kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo changamoto isipopatiwa ufumbuzi mapema ina uwezo wa kuathiri hatima yako na watu wanaokutegemea. Maana yake ukishindwa wewe, watoto wako watapata shida. Kama ni mwanamke, maana yake mume wako atapata shida. Kama ni mwanaume, maana yake familia yako kwa ujumla itapata shida. Lakini ukifaulu wewe, nyuma yako kuna watu. Ni siri kubwa sana, wengi hatujui. Na ndiyo maana unaweza ukaamka hujui utafanya nini na wala huwazi utafanya nini. Unaridhika kuwa hivyo ulivyo, lakini hujui nyuma yako kuna watu wanakutegemea. Amen. Mwambie jirani yako kuna watu wanakutegemea. Nyuma yako kuna watu. Yaani hapa kila mtu ni mkubwa isiyo kawaida, ni mkubwa mno kwa namna isiyo ya kawaida. Lakini kwa sababu ni kama hatujui kama nyuma yetu kuna watu, tumeamua kuwa hivi tulivyo basi. Unajua heshima ya mtu ni watu walio nyuma yake. Ukipata watu wengi wanaokutegemea, watu wanaokukimbilia, unaanza kuonekana wa muhimu. Kwa hiyo sasa hivi ni kama hujulikani kwa sababu hakuna kinachokutambulisha. Ili upate kinachokutambulisha, komaa kwenye hiyo changamoto iliyo mbele yako. Ukishinda tayari utapata kitakachokutambulisha. Na mara nyingine changamoto hiyo ndio itakayokutambulisha. Bwana asifiwe sana. Na tulijifunza, nikaeleza maana ya changamoto. Changamoto nilisema Ni hali au tukio linalomweka mtu katika njia panda. Ni hali au tukio inamweka mtu kwenye njia panda. Hujui niende huku, hujui niende huku. Hiyo ndio changamoto. Maanake inakuchanganya, lazima ya akili ifike mwisho. Nimewahi kuona watu wamesema, mmoja alinipigia kuniambia akili yangu imefika mwisho. Sasa wakati akili imefika mwisho, unawaza kufanya nini? Mara nyingi akili inapofika mwisho, watu wanaanza kuwaza kuacha kile walichokuwa wakikifanya. Kwa hiyo sasa hata kwenye wokovu kuna wakati akili inafika mwisho, watu wanachowaza ni kuanza kuacha wokovu, kwa sababu ni kama vile wamebanwa hivi, unaona. Lakini kumbe akili inapofika mwisho, ruhusu ya Mungu ianzie hapo ulipoishia wewe, sio kuacha, hapana, kwa sababu hatubahatishi. Tumezaliwa kusudi la Mungu na tunaishi kwa kusudi la Mungu. Hatuishi kwa sababu yetu wenyewe, bali tunaishi kwa sababu Mungu amependa tuishi, ana sababu na sisi. Amen. Shike mkono jirani yako, mwambie Mungu ana sababu na wewe. Hauishi kwa bahati mbaya. Mungu ana sababu na wewe. Na changamoto pia ni hali au tukio lenye utata ambalo shabaha yake ni kumwondoa mtu kwenye ramani yake. Changamoto ni hali au tukio lenye utata ambalo shabaha yake ni kumwondoa mtu kwenye ramani yake. Hapa tulipo kila mtu ana ramani yake. Na ndiyo maana shetani kazi yake anakuvuruga ili upunguze kasi. Ili upunguze kasi na uwe nje ya ramani. Ukiondoka kwenye ramani na ukapunguza kasi, anaweza ukashangaa vita imepungua. Ukashangaa unaendelea tu vizuri na nini. Lakini kama ungekaa kwenye ramani na kasi yako ikaendelea, kuna baadhi ya mambo ungeanza kuyaona, kwa sababu Mungu amemwahidi kila mtu jambo lake. Kwa hiyo sasa usikubali kutoka kwenye ramani kwa sababu ya changamoto. Tunaye Mungu atatusaidia. Imeandikwa katika ile Isaya nafikiri 40 mstari wa 10 kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Imekaa vizuri sana. Lakini pia katika ile Ayubu 22 ule mstari wa 28 na 29 nasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangaza njia zako, na hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Wale wapiganaji wa ngumi hata wakipigwa, unaona mtu amepigwa sana, bado anaenda na saidiwa na nini, anapewa dawa na nini, lakini ukimwangalia, kwa nini asiachie hapo hapo? Hapana, ana shabaha yake, lazima mimi niibuke mshindi. Ukimtazama unaona mpaka damu zimevilia vilia hivi, anaenda anahudumiwa, akimaliza tena unamwona bado yuko kazini. Kwa hiyo hata sisi tusitoke kwenye ramani, pambana mpaka kieleweke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nilisema kwamba changamoto ni hali au tukio lenye utata ambalo shabaha yake ni kumwondoa mtu katika ramani yake. Na kila mtu ana ramani yake kama ambavyo nimekuambia. Lakini pia changamoto tunaweza tukasema ni mzigo mzito ambao yani ni mzigo mzito kuliko uwezo wa mtu kuubeba. Ni mzigo mzito. Ni mzigo mzito zaidi ya uwezo wa mtu. Manake unazidi uwezo wa mtu kuubeba. Ni mzigo mzito. Ni kitu ambacho bila kupata mtu wa kukusaidia kubeba huwezi. Sasa shida ni pale ambapo hayupo kukusaidia kubeba. Unaye mama mdogo hapa mjini hawezi kubeba. Unaye baba yako mzazi hawezi kubeba. Ni wa kwako, huwezi kubeba. Hakuna kukusaidia. Unaumia, wanafahamu sawa. Na wengine badala ya kukusaidia kwa namna yote wanaamua kwenda kukusema namna unavyoumia. Ukisikia unazidi kuumia mara mbili. Lakini usihangaike, usiumie mara mbili. Wa kubeba yupo, anaitwa Yesu Kristo. Amen. Anaitwa Yesu, ndiye mwenye kubeba.
Maana amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Pana tafsiri kadhaa hapo, lakini mojawapo ndio hii: wewe unaelemewa na mzigo wowote, njoni kwangu, yani mwende kwake. Nenda kwake kwa njia ya maombi, mwambie, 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 atakusaidia kubeba. Haleluya. Hapo sasa tunapofundishana hapo, maana yake tunaendelea kuona picha. Unapomwendea Yesu ili akusaidie kubeba mzigo, hapo lazima ujue maombi namna ya kuyaendesha. Unajua maombi tunavyoyaendesha wakati mwingine yanakuwa yanapishana na namna tulivyotakiwa kuyasema ama kuyawasilisha kwa Mungu. Maombi yana namna nyingi. Sasa wakati mwingine tunapata confusion ama tunachanganyikiwa kujua leo hii kwa hali niliyo nayo niombe aina gani ya maombi. Hapo ndo kuna kazi kidogo. Utaona kuna maombi ambayo yenyewe ni maombi ya vita, lakini unakuta mtu anavoomba anaomba kwa maana ya kuhoji, na tena anavohoji anamhoji Mungu. Na imeandikwa njoo tuhojiane, sio kwamba haijaandikwa, imeandikwa njoo tuhojiane. Lakini haya maombi unayoyatumia kuhoji ni yenyewe kulingana na changamoto unayokukabili. Kwa sasa, kwa sababu tunajifunza kutatua ama kupambana na changamoto kwa njia ya maombi, ni lazima pia tujue tunaomba namna gani sawasawa na changamoto tulizonazo. Amen. Kama changamoto nilionayo ni changamoto inahitaji nitumie maombi ya kuhoji, alafu leo nikatumia maombi ya kukemea, unadhani vitaenda sawa? Haiwezi kuwa sawa. Na makanisa ya kirokole mengi yana aina moja hasa kubwa ya maombi. Ni maombi ya kukemea. Kila ukipita toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kanisani siku hizi ukifundisha toba watu wanasinzia. Ili ukifundisha namna ya kukemea watu wanaamka wote. Nilikuwa nasikia mahali fulani watu wakamaliza ibada, wakamteua mtu mmoja asema tufunge ibada. Yule mtu akaomba akashukuru nini, Mungu asante umekuwa nasi na nini. Alipofika tu mahali akasema tunakemea nguvu za giza, wote shi, wote shi. Unasikia shishi nyingi, wote wanaungana hapo. Hapo ndipo wanapaweza. Lakini tunazungumza wakati mwingine ni maombi ya mawasiliano. Mwambie mwenzio maombi ya mawasiliano. Bwana asifiwe sana. Pana time ya kukemea kweli, lakini pana time ya kuwasiliana. Anaposema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, nani anatualika? Ni Yesu. Kwa tukienda kwa Yesu, maana yake tunakwenda kuelezea mizigo tulionayo, tunaongea naye juu ya mizigo tulionayo. Bwana asifiwe. Hapo hatuwezi kukemea kwa sababu tunamkemea nani? Maana yake umeteseka, amekuona mtu amekwambia okay, njoo niambie shida yako. Sasa haiwezekani mimi niende kwa aliyeniita halafu nianze kwa jina la Yesu shetani ushindwe. Hizo ni kelele. Kwa hiyo kuna kipindi maombi yanaweza kutafsiriwa kuwa ni kelele kwa sababu tu yametumiwa vibaya. Wakati wa kujieleza ni kujieleza, wakati wa kupambana ni kupambana. Maana kuna maombi ya vita, maombi ya kupigana. Amen. Yes, kuna maombi ya vita. Kwa mfano unapofanya kazi kwenye biashara, wakati unakutana na changamoto ya madhabahu zingine. Siku hizi watu ni washirikina siku hizi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unakutana na changamoto, kazi haiendi kwa sababu tumefungwa. Kwa hiyo lazima tuvunje, tuharibu, tung'oe hizo madhabahu zingine kwa jina la Yesu. Hapo ni vita. Unanielewa? Hapo ni vita. Ukitumia hapo tena kuongea na Mungu unachelewa tena. Hapo sio mazungumzo. Hapo ni vita, ng'oa. Maana kuna vitu ambavyo umepewa mamlaka mwenyewe ushughulikie. Maandiko yanasema katika Luka 10:19 ya kwamba tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nani anakanyaga? Ni Yesu, ni mimi? Nimekupa nini? Amri au mamlaka. Tafsiri nyingine inatumia neno mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nimewapa mamlaka, amri ya kukanyaga nyoka na nge. Anayekanyaga ni nani hapo? Anayekanyaga ni mimi, sio Yesu. Kwa kuna mambo ambayo nasema Yesu nitetee ni sawa, inategemea ni eneo gani, lakini kuna maeneo ambayo wewe mwenyewe unawajibika. Kwa hiyo nafikiri kwa mazungumzo hayo mmenielewa. Eneo la vita, vita. Eneo lingine mahojiano. Eneo lingine unadai. Maana imeandikwa elezeni mambo yenu mpate kupewa nini? Haki. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Sehemu nyingine unakemea, sehemu nyingine unafanyaje? Unazungumza. Njoo tuzungumze. Haleluya.
Hana alienda kukemea, alienda kuzungumza?
Naenda kuzungumza.
Mnasomaga Biblia vizuri eh? Kwa ni lazima ujue, ukiomba maombi ya Hana usiende kukemea. Maombi ya Hana ukiyaomba unaenda kuzungumza. Unazungumza na nani? Na Mungu, wala sio kuzungumza na shetani. Ndipo tunavyokwenda. Unapoona mambo hayaendi, dawa sio kukemea, ila inategemea kama umegundua kuna adui pale, kemea. Lakini vinginevyo hujui na kuwaje, ni maombi ya kuuliza. Kuna mambo mengine ya kuuliza ni maswali tu, mahojiano, unauliza. Unauliza. Nifanye nini Bwana? Mungu nisaidie. Nifanye nini? Ndipo anajibu katika 32:8 Zaburi, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakaoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kuna watu wananielewa hapo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo changamoto tumesema ni hali au tukio ambalo linamwondoa mtu kwenye nini? Kwenye ramani. Lakini pia tumesema changamoto ni mzigo ambao uko juu ya uwezo wa mtu kuubeba. Kwa hiyo manake unahitaji wa kukubebea. Wa kukubebea kikosekana na ukasahau kwamba yuko Yesu, itakuwa kazi sana. Moja kwa moja kuna aina za changamoto tulizipitia hapa. Tulisema kwamba aina za changamoto kuna makundi makubwa mawili. Makundi makubwa mawili. Namba moja tulisema kuna kitu kinaitwa public challenges. Hizo ni changamoto za jumla kwa maana ya karibu na watu wengi. Yaani hizo ni common challenges za watu wote. Lakini pia kuna personal challenges. Hizo ni changamoto za binafsi. Kwa hiyo sasa katika hizo changamoto za binafsi na changamoto za watu wote, kila inapotokea inabidi uiangalie, hii ni yetu au ni yangu. Kuna tatizo likitokea kwenye familia, ni tatizo lenu au linakuwa ni tatizo lako. Nikatoa mfano, kuna mtu yuko na mtu mwingine, wamelala kwenye kitanda kimoja, wamejifunika shuka moja. Mmoja ana changamoto ya hali ya juu sana, wakati mwingine haimuhusu. Kwa nini? Kinachoendelea ni changamoto binafsi. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo ikitokea mnaibeba wote, yaani inahusu nyote. Kwa mfano, ukikutana na changamoto unapewa notice ya kuhama kwenye nyumba. Ile changamoto inamhusu nani? Eh? Uone na watoto watabidi wahame kama mkishindwa kulipa. Maana yake usipolipa mkatimuliwa, wewe na familia nzima mnafanyaje? Mnaondolewa. Ukifukuzwa kazi ni changamoto ya nani hapa? Ni changamoto ya familia. Kwa sababu wakati huna amani na wale watoto unaowasomesha wataelewa tu, kwa sababu watarudishwa nyumbani, hakuna ada. Kwa nini? Kisa baba alifukuzwa kazi. Kwa hiyo maana yake kuna vitu vikitokea watu wanaweza kawa wanacheka tu, wanacheka, kumbe hawajui vinawahusu. Ndio maana nikasema hivi, changamoto isipopata ufumbuzi mapema ina athari kwa mtu na watu wanaomtegemea. Tunaposema kupambana na changamoto, maana yake ni kukataa kushindwa, ni kukataa kushindwa na jambo lolote linalojaribu kukutoa katika nafasi uliopo. Ni kukataa kushindwa au kuondolewa na jambo lolote linalotaka kukutoa katika nafasi uliopo. Kwa hiyo kuna nafasi ambayo upo sasa, unakataa kushindwa, maana yake unapambana. Kupambana maana yake ni kupiga vita, you fight in order to remain there, ili ubakie pale. Hakuna kutoka kwenye position ama kwenye eneo ulipo, hamna kutoka. Unang'ang'ana, kwa lugha nyingine ni kung'ang'ana, sitoke hapa. Hiyo ndio maana ya kupambana, na lazima uwe mbabe kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Imeandikwa Efeso, hatimaye mzidi kuwa hodari na tunisha msuli ili uweze kushinda hiyo changamoto. Sasa kitu kimoja ambacho tunataka tuangalie hapa, hii lugha changamoto ni lugha ambayo ingetumika kwa namna nyingine, tungetumia neno jaribu, lakini kuna namna ukiitazama vinataka tu kufanana, lakini vinakaa tofauti kidogo. Tofauti kati ya jaribu na changamoto ni nini? Maelezo: jaribu ni hali inayopima uvumilivu au imani ya mtu. Jaribu kazi yake ni kupima Uvumilivu au imani ya mtu. Jaribu kazi yake ni kupima uvumilivu au hali ya mtu. Maana yake inapima unaweza kuvumilia kiasi gani, lakini imani yako, kwa maana unaonyesha msimamo kiasi gani. Hiyo ndio jaribu linavyofanya. Unaona? Wakati changamoto ni kizuizi kinachohitaji juhudi au jitihada na mbinu ili kushinda. Kumbe dawa ya jaribu, dawa ya jaribu. Sasa sijui kama nimekuchanganya, lakini nataka nikuonyeshe kwa urahisi tu kwamba dawa ya jaribu ni kuvumilia na kuwa na imani. Mambo mangapi? Mawili: kuvumilia na kuwa na imani. Dawa ya changamoto, unahitaji jitihada, unahitaji mbinu au juhudi za kushinda. Yaani hiyo ni kushinda, sio kuvumilia, ni kushinda. Sio kama mnanielewa. Kwenye jaribu ni kuvumilia, uwezo tu wa kuvumilia, uwezo wa kuvumilia, uwezo wa imani. Hiyo ndio dawa ya jaribu. Wakati changamoto yenyewe inahitaji nguvu za kushinda. Ndiyo maana pale kwenye pale nimeweka lijiwe kubwa, alafu na jiwe lingine ambalo kuna mtu kule chini anasukuma. Sasa huyo anayesukuma anahitaji kuvumilia hapo. Anahitaji power zaidi ili aweze kufanyaje? Kulipush lile jiwe. Sio kuvumilia. Ila lingekuwa jaribu ni kuvumilia tu na kuonyesha imani ili asitoroke. Na nilikwambia juzi, wakati Petro analindwa gerezani, panga lilishanolewa kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kukata kichwa chake. Anatokaje pale? Lakini ndugu zake waliibeba ile changamoto, wakapambana nayo, wakaomba kwa juhudi, hatimaye Petro akatoka gerezani. Watu walimbebea changamoto. Sasa na sisi hapa tulipo, ziko changamoto kiukweli, muhusika alishazidiwa. Yaani hapa tulipo namna hii, kila mtu, wakati mwingine kuna mtu ana changamoto imeshamzidi, ni mfano wa bahari, haoni mwanzo, haoni mwisho. Kwa hiyo amebaki tu anaelea. Alafu ukimsikiliza mkiongea anasema hivi, yaani kwa kweli mimi, yaani nimeshamwachia Bwana. Ukiona mtu anakuambia hivyo, maana yake anaanzia wapi? Na ukitaka unielewe vizuri, maana mwingine hanielewi. Kuna wale ambao wameenda darasani, kuna wale wa slow learner, wale wanaoelewa taratibu, hata kuandika kwao wako slow. Imagine mwalimu anaingia anakata mistari kwenye ubao, part 1 anaandika mpaka anajaza, alafu anaenda namba 2 anajaza, anaenda upande wa 3 anajaza, labda na upande wa 4 anajaza. Akimaliza anarudi kufuta namba 1, halafu ndio ulikuwa umemaliza ka sentence ka kwanza, halafu mwalimu anafagia yote. Alafu anaanza kuandika mambo mengine. Unajua anayoandika hapa ni baada ya kumaliza upande wa mwisho ndio anakuja sasa kuanza tena huko. Hiyo ni changamoto, sio changamoto? Sasa mwanafunzi mmoja nikaona ameandika hii, akasema bwana mimi bwana namwachia Mungu. Unamwachia Mungu shuleni? Hapa shuleni hakuna kumwachia Mungu, yote ni ya kwako. Watu wenyewe jidai ni warokole mpaka darasani. Yaani mimi namwachia tu Mungu, mimi nitasubiri tu tukikaribia mtihani, tamwambia baba yangu mchungaji kwa kweli aniwekee mkono, nitaandaa na sadaka. Sadaka utatoa na hautafaulu. Kuna watu hawaelewi maana ya kuombewa kwenye mitihani. Ni hivi, Mungu anakusaidia kufanya kile ambacho ulishasoma, labda umesahau, ila umesoma, ulishapitia. Na siku hizi kuna mapepo, kuna watu wanasoma wanaelewa, ila saa ya mtihani yote vinazima. Kwa maana Mungu atakachofanya ni kufanyaje? Ni ukiombewa. Maana wale wanaotaka kuzima wanashangaa vizimiki. Ukikaa kwenye dawati unakumbuka vyote, na ukiangalia kwenye karatasi unaona kila kitu. Maana kuna mwingine akikaa kwenye mtihani maandishi yote yanakuwa hamna, karatasi inakuwa plain. Mwingine akiangalia karatasi yanaanza kutoka machozi. Mwingine akiangalia karatasi kichwa kinaanza kuuma. Mwingine anaona giza. Kwa tunapokuombea maana yake ni kudhibiti hayo. Hakuna giza, hakuna kichwa kuuma, hakuna cha machozi, hakuna plain paper. Tunakuombea ili uwe timamu. Swali ulisome na ulielewe na ulijibu kama ulivyoelekezwa na mwalimu. Sasa mwalimu wakati anaandika wewe ulikuwa umechanganyikiwa. Na mimi nimeshakusafisha kila kitu, nimekuondolea. Kwa sasa kama uliandika vizuri na ulijifunza, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Siku hizi watu wanataka kushinda kwa muujiza. Muujiza. Hey. Kwa hiyo kuna namna sasa, kuna mtu hapa tulipo changamoto yake ni kama yuko baharini. Na ukitaka kujua Mungu akiona huelewi kwa muda mrefu, anaamua kukuletea ndoto. Unajua Mungu anatupenda mno, niwaambie, anatupenda sana. Hata mtu akitaka kufa lazima ajue kwamba anakufa. Hakuna mtu anayekufa hajui. Ukiona mtu anakufa hata kama ni ajali lazima liota. Labda kuna mtu anaota alafu inafungwa ili asifanyie kazi. Mapepo pia wanafanya hiyo. Unaota jambo hatari halafu analifunga, usimsimulie mtu. No. Kwa lazima ije ndoto, lazima. Sasa ingekuwa tukipata ndoto tunashughulika nazo ingekuwa vizuri sana. Sasa kuna wakati mwingine Mungu anapokusemesha kwa njia ya ndoto ili akujulishe uko kwenye nini? Uko kwenye changamoto na imekuzidi uwezo. Kama yule mtu anaota yuko kwenye shimo au katumbukia kwenye korongo fulani, alafu kila anapojaribu kutoka anashika mizizi ya nyasi inakatika narudi, kila anachoshika kinarudi. Hiyo ni picha kwamba changamoto ulio nayo hakuna mjomba, hakuna nani anayeweza kutoa. Ndiyo maana yake. Jibu lake ni kwamba hao hawawezi, lakini Yesu anaweza. Ila picha ndiyo hiyo. Kama una ndoto ya namna hiyo, fanya uza mandazi, uza nini. Ila kama ndoto yako ni hiyo, haya mandazi unayouza zote ni zile mizizi, ukishika inakatika, hiyo nayo haitakutoa. Unasema naacha mandazi naenda sikuuza nyanya, hizo nazo hazitakutoa. Utoki ulipo, uko chini sana. Au mwingine anaota yuko kwenye bahari. Tulikuwa tunaondoka kwenye meli nikashangaa tumepata ajali meli nani, tukaanza kuogelea hatuoni mwisho wala mwanzo, ndoto ikaishi. Ni kukuonyesha changamoto zimeshakuzidi sana. Sasa nguvu ulionayo ndani kama ni kubwa ndio utumie sasa upambane na hiyo changamoto. Siku moja utaota sasa uko ndani ya meli ama uko nchi kavu tena. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hapa sikufundishi kama na kufurahisha. Tunafundishana maisha ndugu yangu. Yaani kuna mwingine hapo ulipokuhamia tu nikiongea sana utaanza kujipata ulipo. Kwamba kumbe ndiyo maana kila tena ukitaka ukikopesha hela mtu anaenda mazima tena na urafiki hataki tena. Ukimwonyesha sura tu kama unaweza kuzungumzia hela yako hakusalimii tena, yani maana yake uko kwenye changamoto ambayo inahitaji nguvu sana. Sisi ni watu wenye haki, si ndio? Lazima tukikaa vizuri vyetu viheshimiwe. Sio kudhulumiwa tu, dhulumiwa tu namna no, lazima tuheshimiwe na mali zetu ziheshimiwe. Wewe unaota nini usiku kila? Mmoja anasema nikakimbizwa na simba nikakimbia. Alafu nikataka kutumbukia kwenye korongo, ghafla nikashituka, sema nilipojishitua hivi, nikashangaa kumbe niko kitandani na ndoto ikaishia hapo hapo. Maana yake nini? Maisha yako sasa uko kwenye mbio zisizo za kawaida. Maana hujamkimbiza simba, ila simba alikuwa anafanyaje? Anakukimbiza. Kwa lazima sasa uone hapo tuna stop hiyo ili simba akimbizwe au auliwe. Hapo ndo tunashangilia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo changamoto inayokukabili ambayo imesha athiri sehemu ya maisha inakutaka uwe na power ya kutosha ndani yako ili uweze kusukuma maombi hiyo changamoto ishe. Na sio maombi ya siku moja. Maombi ya warokole mengi yaliyobaki ni maombi ya muda mfupi. Zamani mimi nakumbuka nilikuwa mdogo, lakini nimeona kanisa lilikuwa kila wakati lina mtu au lina watu. Lina watu mule ndani. Unakuta watu wamo mule ndani, sio kwamba hawana kazi, wana kazi, ila wanatenga muda wa kwenda kushinda mbele za Bwana. Siku hizi hata ibada za Jumapili watu wanasali wanaangalia muda. Mchungaji akiongeza sasa sikiliza, kabla sijamaliza nikupe mfano wa pili. Sasa mchungaji naye ameanza mfano wa nini sasa? Watu wanaanza kuchoshwa na mifano tena. Kwa nini wanataka wawai? Asema ile mechi muda wake unakaribia. Watu mpaka wanatoroka. Lakini tuna changamoto sana. Najua mama mchungaji, ile sentence niliyopewa juzi kwamba nina watoto wengi. Sio mimi nina watoto wengi, tuna makanisa mengi kuna watoto wengi. Maana yake sasa hivi mambo yanayofanyika ni ya kitoto zaidi. Fikiria mtu ana changamoto nzito. Ana raha gani ya kushangilia mechi? Unanisikia mtu wa Mungu? Kwani zinatatuliwaje changamoto?
Kwa mujibu wa somo hili, si kwa njia ya maombi. Aya, niulize swali, nani mwombaji humu? Ukinidanganya mimi nitakumbua hapa hapa. Uniambie ni mwombaji, uliomba lini mara mwisho? Nani mwombaji humu? Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hatuko salama. Maandiko yanasema hivi, wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Nilisema hivi, pamoja na kwamba kuna ile personal challenges, zile changamoto binafsi, lakini kuna hidden challenges. Maanake kuna changamoto zingine zimejificha ila zinatenda kazi. Unashangaa linaibuka jambo ghafla. Eti kuna taarifa wamenipa mpaka imenishitua, yaani mpaka nikashangaa, mpaka na akili imechanganyikiwa. Sikiliza, hii changamoto haijazuka leo, ilikuwepo lakini kimya kimya, sasa ndio imetokea. Labda nikuulize swali. Tukio la Ayubu kupoteza watoto lilitokea siku moja, si ndio? Na maandiko yanatuambia hivi, wakati mjumbe mmoja anatoa habari za jinsi watoto walivyokufa, maandiko yanasema hivi, huyo akali akinena, maneno mengine akiwa tu hajamaliza hata hajafika mwisho, na mwingine akatokea kusema kwamba mimi nimeshuhudia zile ng'ombe sijui na nini nazo zimevamiwa zikachukuliwa. Anaeleza sema kabla hajamaliza kusema akatokea na mwingine. Jamani, yaani huyu hajamaliza kusema katokea na mwingine. Ni habari mbaya mfululizo. Maana yake ni nini? Haya mambo yalikuwa yanaendelea kimya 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 kimya. Kuna mambo mangapi kimya kimya yanaendelea juu ya maisha yako? Kimya kimya tu. Lakini Yesu alitupa mwongozo ambao sisi tumekuwa wajinga mno ujue. Alitupa mwongozo akawaambia mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu Roho Mtakatifu. Maana yake huu ndio kutunongoneza siri. Mambo ya kimya kimya yanaendelea, tunapewa siri. Kwa mfano tungepatwa na changamoto ya kufiwa na watoto 10 ndani ya mwezi mmoja mwaka jana. Isingekuwa ni neema ya Mungu Roho Mtakatifu akatunongoneza, tungekuwa tuna makaburi kadhaa ya watu wa kanisani kwetu. Lakini kwa kuwa Mungu alikuwa nasi akatunongoneza, tukafahamu hiyo, tukapambana na hiyo changamoto, tumeshinda. Shangilie Bwana kwa makofi. Kwa kuna namna Mungu huwa anaongea. Changamoto zile za siri zile, inawezekana mjomba asikwambie, inawezekana rafiki yako asikwambie, lakini Roho Mtakatifu atakuibia siri. Na kwa bahati nzuri Roho Bwana akikwambia, atakwambia jinsi ya kuomba. Ndio uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa hivi kanisa linavyozidi kuishi, linaishi na watu ambao kwanza wapendi na hawataki maombi. Sio tu kwamba wapendi, hawataki kabisa. Ukitaka kulichuje kanisa ulilo nalo, fanya mfululizo wa maombi siku 7, halafu mtafunga siku 3 za mwisho kavu. Utachuja kanisa, utaona hao 7 watakaokuja, hao ndio waumini. Kwa hiyo kanisa la siku hizi linataka kwenda kisasa zaidi. Mbaya zaidi, watu wameharibiwa mpaka vioni. Mwingine akasema acha mambo ya ushamba bwana. Kufunga ni mambo ya Agano la Kale. Eti mnafunga funga mambo ya Agano la Kale. Jamani, jamani. Sasa watu wengine yanaenda hajui hata kusoma Biblia. Kila kitu mwalimu anachokuambia tu na meza tu. Kumbe mwalimu mwingine achajifia kwenye maombi hayumo. Alafu anakufundisha na una meza kisa amekwambia mwalimu. Hatari sana. Kwa unashangaa siku hizi watu wako kawaida tu, kawaida tu. Ndiyo maana mimi nawaambia hivi, nyimbo zinazoimbwa hatuwezi tukaimba nyimbo mbili hazijatikisa kanisa, hapo kuna shida. Kwa hiyo tunaishi na shida hata sasa, tunaishi na shida. Kawaida wimbo ukiimbwa na watu walio wazuri, ule wimbo ukiimbwa, utaanza kuona waimbaji na wanaoimbiwa pana connection. Si tunahubiriana kwa njia ya nyimbo, kwa njia ya mahubiri na kadhalika. Kwa zile nyimbo zinazoimba sio burudani. Kwa hiyo watu wanadhani tukiita kwaya eti tunaita burudani. Burudani sio hapa. Sio hapa. Mwambie mwenzio burudani sio hapa. Wewe unatoka nyumbani kuja kuburudika hapa. Tunakuja kufunzwa na Mungu. Ndiyo maana kuna uwezekano wa kufokewa kwenye ibada. Kwani hamjaona watu wanafokewa kwenye ibada? Eneo la burudani kuna kufokeana. Maandiko yanasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, bali mzidi kufanya hivyo na kuzidi kuonyana, kwa vile mnavyojua kwamba Yesu anakaribia. Muonyane.
Na andiko lingine linasema hivi, onya, karipia, kemea, alafu mtu asidharau. Sasa hapo ni burudani hapo. Sasa tunaita haya salvation, njoo tupe wimbo moja. Watu wanakuja tu na tumkono twao tu namna hii na bigiji wanatafuna tu hapo, nafikiri ni burudani. Hapa sio burudani, mnakuja kutufunza kwa njia ya nyimbo. Kwa mnapoimba tunataka tukae tusikilize, tujifunze, maana mnatupa ujumbe sisi, sio burudani. Kwa kilichotufanya tuferi sasa ni kama nini? Kama burudani. Hata nyimbo tunazoimba siku hizi nyingi ni za kutiana moyo, lakini kawaida unapoimba wimbo wa sifa, sio sifa ya rafiki yako, ni sifa ya nani? Ni sifa ya Mungu. Mpe sifa Bwana. Katikati ya sifa Mungu anaweza kushuka kwenye sifa tu. Mkisifu vizuri, lakini mkisifu kwa mtazamo wa burudani, hamna haja ya Mungu kushuka, maana ni nyinyi wenyewe. Alafu siku hizi mnafurahisha, geukia jirani yako, bariki bariki namna hiyo mpaka mnatabasamu. Ni nyinyi wawili tu hapo, Mungu hahusiki, ninyi wawili tu. Kwa kuna vitu tumebaki tunafanya tu kama nini, kama maonyesho tu namna hiyo. Mwimbaji mmoja aliniambia, bwana, naomba tuende wote, anamwambia mwenzie tukatoe show. Mkatoe show wapi? Sasa kuna mahali wametualika tukatoe show. Yaani zimeshakuwa show siku hizi. Alafu watu wanasema kitaalamu, ukitaka wimbo wako upendwe na watu usitaje Yesu. Ila ukitaja Mungu hakuna shida, Mungu ni mpana sana kwa watu wote. Ila ukitaja Mungu tu, usitaje Yesu. Ndio maana waimbaji wengi wameanza kuacha Yesu kutaja. Hawa, yani kwa sio nyimbo za Yesu tena, ni nyimbo za watu. Ni burudani hiyo namna hiyo. Ni burudani tu. Nazungumza haya mambo ili tuelewe tulipo, ili tuweze kujitafuta na tujipate. Tunazo changamoto nyingi zilishatuathiri kwa sehemu kubwa, lakini hatujachelewa. Bwana wa majeshi asema, inuka, pambana na changamoto iliyo mbele yako. Changamoto inakuzidi kiasi kwamba watu wengi wanatembea wana majeraha kwenye mioyo yao. Amsimulie nani amsaidie? Hamna. Maana yule unayemwambia inamzidi, hawezi. Hawezi. Changamoto sio kitu cha kushare. Labda iwe ile ya watu wote, lakini changamoto hasa ni kitu ambacho ni cha kwako. Unateseka nacho. Mtu anaweza kukuhurumia tu, lakini hana la kufanya. Njia moja ya kupambana na changamoto ni njia ya maombi. Haleluya. Tunapambana na changamoto kwa njia ya maombi. Kwa hiyo watu unapoona changamoto zimekuwepo kama hivi namna hii, mtu anaweza kusimulia mwenzio, ndugu yangu mimi nina shida moja mbili tatu. Akitoka hapo amepata story ya kupelekea watu wengine. Lakini kanisa lile lilivyokuwa, na mimi nataka tuwe na kanisa la muundo huo. Mtu akisikia mtu anamwambia habari za maisha namna yalivyo, analibeba kwa mzigo. Alafu katika ratiba yake na yeye analiingiza na hili. Anamwombea mtu huyo. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kupambana na changamoto zao na changamoto za wengine pia? Mimi nimeona watu, unakuta wengine wanaanzisha maombi yanayoitwa maombi ya mnyororo. Unajua kuna mambo mengine hayawezekani kama tuna maombi ya msimu. Mambo mengine hayawezekani kama tuna maombi ya msimu, hamtuwezi kutoka. Kuna matatizo mengine ni sugu. Kama unavyoona kuna magonjwa sugu, basi kuna matatizo sugu au changamoto sugu. Lakini ashukuriwe Mungu, kila jambo linawezekana kwa damu ya Yesu. Lakini kwa njia gani? Lazima tuchukuliane mzigo hasa. Ifike wakati tunakuwa na maombi ya mnyororo, tunapanga masaa, ni saa ya kuzungumza na Mungu. Tukimaliza sisi wanakuja wengine, tukimaliza sisi wanakuja na wengine, namna hiyo. Tulikutana na binti moja pale Ukerewe. Yule binti tumemwombea, tukamwombea mpaka tukashindwa. Tulipoona imeshindikana, tukajigawa, tukapeana muda, tukafanya maombi ya mnyororo. Naomba masaa kadhaa mnatoka, wanakuja wengine. Naomba masaa kadhaa wanatoka, wanakuja wengine. Hivyo maombi endelevu kwa muda wa siku 3. Baadaye nilipokuwa nimekaa, ndipo nikapewa picha inanionyesha matatizo ya yule binti na jinsi ya kumsaidia. Ilikuwa ni rahisi tu. Kwa nilivyomwombea ni mara moja tu binti akafunguliwa. Alianza kulia. Alilia siku ile, lakini tulimtia moyo.
Alitembea kijiji anazunguka bila hata kiatu. Anakuambia acha nitembee, walioniona shida yangu leo waone Yesu alichonitendea. Sasa vile nilivyomwombea mara moja akafunguliwa, haina maana ni nguvu nyingi. No, vile ambavyo tuliamua kuchukua mnyororo wa kuomba bila kukoma. Kuna mahali imeandikwa ombeni bila kukoma. We shida yako uliombea, au shida ya kanisa tunaiombeaje? Au shida ya ndugu yako unaiombeaje? Mengine ni ya mnyororo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna udhaifu mwingine, shetani mwingine, haya maombi tu. Hivi unajua shetani ni sugu. Haya mapepo anayotumia mengine yalishakuwa sugu, ni kama mtu ashapigwa pigwa ngumi mara nyingi, kwa hiyo wakati mwingine mpaka amezoea kumtandika mpaka ile ametandikwa inahitaji muda. Haleluya! Ikiwa mnaombea mtu ni jambo la ambalo tunaweza tukalibeba wote kama wapendwa, tunatengeneza mnyororo. Maana kama ni hivyo, kila siku kanisani patakuwa na mtu, na huyo mtu hataki kuwa na udhuru, maana atakuwa nimeenda kwenye send off sijui nini. Ikimsoma zamu ya maombi hairuhusiwi kuacha na kwenda kwenye send off. Si kama naongea na mtu hapa. Najua tumerahisisha sana vitu. Kuna wakati mwingine unasoma zamu mbele za Bwana, halafu unasema nitakuwa nimealikwa kwenda kula pilau. Wewe unaacha habari ya Mungu unaenda kula pilau, ni kesi kabisa. Kama anaweza labda wasogeze tarehe ambayo haisomani na tarehe yako. Namna hiyo. Hivyo tunaweza kwenda maombi ya namna hiyo ya mnyororo. Kwani unapotuambia wakamwomba Mungu kwa juhudi, unaweza ukapata picha gani? Kwa sababu kuomba Mungu kwa juhudi sio jambo dogo. Ya kuomba wote endelevu namna hii inahitaji nguvu sana. Lakini ukiona wakati mwingine ni ngumu, kwa kuwa tuko mjini, kuna utafutaji wa namna mbalimbali, bado shetani asitushinde. Tunaweka mnyororo, tunaomba, tunaenda kazini sisi, tunapeana zamu. Alo Esther, niliomba jana, kwa leo ni zamu yako, endelea na mimi nikatafute mkate wa watoto na kadhalika. Ukirudi na wewe mwingine tena hivyo hivyo, yani tunataja mtu, tunataja mtu mbele za Bwana, tunataja mtu mbele za Bwana. Kwa nini asifunguliwe? Kwa changamoto nyingine tumeamua kuishi nazo mpaka zilishakuwa sehemu ya maisha yetu, lakini tukiamua zinaweza zikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi tunayoomba tutaona ikiwa ni kupambana kwa maana ya kukemea au ni kuzungumza. Unajua watu hawajaelewa kanuni muhimu sana katika Biblia ya kumpinga shetani. Ukiulizwa ni kanuni gani? Eti simeandikwa mpingeni shetani atakimbia. Hujai kuona hiyo? Wangapi walishampinga shetani? Hata kama ulikosea wewe niambie tu, mimi nishampinga shetani. Ulitumia mbinu gani na alikimbia au bado yupo? Hata kama ulikosea tu wewe nyosha mkono tu, mimi nitakuuliza ulitumia kanuni gani kwa faida yetu tujifunze. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sasa hivi tukisema kemee, kila mtu akemee, utaona kila mtu anakemea, kila mtu anakemea, lakini huenda tukawa tumekosea. Sijasema kukemea ni vibaya, ila kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Inategemea ajenda iliyopo ni ajenda gani? Ni ya kukemea au ni ya kimazungumzo? Kama ni vita sawa. Hebu tusome Yakobo tuone. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7b. Sura ya 4 mstari wa 7b nasema, mpingeni shetani naye atawakimbia. Umeona lilivyo? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kanuni ya kumpinga tunafanyaje? Namba 1, mtiini Mungu. Mstari wa 7 mwanzoni. Maana mstari umejichanganya changanya hivi. 7b anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa tunampingaje? Tunarudi 7a, mtiini Mungu. Kwa njia moja wapo ya kumpinga shetani lazima tumtii Mungu. Wewe ni mkaidi, ni jeuri kwa Bwana. Halafu leo shetani anakuandama, unataka kumpinge kwa jina la Yesu. Jina la Yesu liye mdharau haliwezi kufanya kazi. Lazima liwe jina la Yesu yule unayemtii. Sasa wewe unamchoma, nachoma mapepo, nachoma, alafu uko peke yako, utakufa bila kuumwa. Utakuja kufa bila kuumwa. Ndio maana kanuni moja, mtiini Mungu. Aliposema ulitii au ulipuuza?
Kama ulipuuza, kazi unayo. Namba 2, mkaribieni. Sasa swali, ulimkaribia lini? Pima distance. Kuna umbali gani kati yako na Mungu sasa? Hiyo ni swali gumu sana. Na ukiamua kuliomba upate jibu lako ni rahisi. Yaani kuna mambo mengine ukiamua kuomba uyapate ni rahisi. Unajua kwa nini sasa hivi tunateseka? Tunaombea mambo sio yenyewe. Tunahitaji gari ni sawa, tunahitaji nyumba ni sawa, tunahitaji mke ni sawa. Sije mwakiona kabinti kanapita kanawaka kweli. Sasa hapa ningekuwa na hela ningekachumbia, lakini sasa mwenzio sina hela. Sasa nakachumbiaje sina hela? Na kananijua sina hela. Na unajua mabinti wengine hakukukubali na kati kwanza siku hizi anasema ngoja nikamuulize Mungu. Si unajua hao waungwana wa siku hizi, ukimchumbia binti anakuambia okay sawa, ngoja nikamuulize Mungu. Kumbe anaenda kuuliza rafiki zako wanaokujua vizuri, sio kumuuliza Mungu. Eti yule jamaa ana hela. Akishagundua unazo 200 200, sasa angalau sio mbaya. Anasema lile jibu sasa nimekubali, nimeshamuuliza Mungu. Kumbe hakwenda kuuliza Mungu, anaenda kuuliza rafiki zako. Wewe unafikiri wewe unaenda kuuliza Mungu? Kuuliza Mungu. Na anachukua wiki mbili kwa sababu gani? Anayetarajia kumuuliza hapatikani kirahisi, yuko busy na kazi. Kwa sasa lazima achukue muda. Vipi lile jibu? Sasa bado namuuliza Bwana. Hajafunga hata robo. Anauliza, anapeleleza tu, sio kuuliza. Tuna shida na mume, tuna shida na mke ni sawa, tuna shida na magari ni sawa, tuna shida na nyumba ni sawa. Na kweli tunavyo vyote tulivyo na shida navyo ni sahihi kabisa. Lakini tunaanzia wapi kuomba? Halo. Magari tuna shida nayo si sawa. Hela tuna shida nazo si sawa. Lakini tunaanzia wapi kuomba? Namba moja ni nini katika maombi yetu? Hebu mtu mmoja niambie eti katika maombi yetu jambo namba moja kabisa ni lipi? Hiyo sana ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jambo namba moja ni lipi? Unaanzaga na lipi? Unaanzaga na lipi? Au ndio wale sema mimi naanziaga popote, Mungu kwa kuwa ni mtaalamu yeye mwenyewe atajua pa kuanzia. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa unapoomba tafuta kwanza nini? Ufalme na haki yake. Kwa sababu utafikia level ya kuwa mwana wa mfalme. Baada ya hapo mambo mengine yanakufuata. Unajua mwana wa mfalme kuna vitu unaletewa hata kwa kujipendekeza tu. Yaani watu wanajipendekeza wanakuletea kwa kujipendekeza, mwana wa mfalme. Lakini ukiomba wakati level yako ni omba omba. Sikiliza, ukiomba kitu ukiwa mwana wa mfalme, ukiomba kitu mwana wa mfalme ukaomba kitu, namna utakavyojibiwa ni tofauti na mtu akiomba wakati ni omba omba. Sio kama msemo umekuingia vizuri. Ukiomba kitu ukiwa mwana wa mfalme, utakavyojibiwa ni tofauti na utakavyoomba wakati ukiwa omba omba. Mimi naonaga omba omba wengine hata hapo barabarani. Watu wanaangalia ka 50 ambao kamebaki ndo wanamwekea hapo kwenye kopo. Omba omba huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa mfalme. Wakati mwingine sijui kama unaelewa, ukiwa na mtoto ambaye anajua kwao wako vizuri, anaweza akaona kitu tu, saa nyingine akakutega tu akajiliza. Siku moja bwana, tulishuka tunarekebisha pikipiki mahali. Tunarekebisha tu pikipiki kidogo. Nilistukia Comfort ameshachukua kabajaji ka watu. Sababu nimeshachukua hii. Sasa umeshachukua. Unafikiri kuchukua tu? Sasa nimeshachukua mimi tayari. Nimeshachukua. Sasa jifanye sasa kukataa uone shida yake. Sio kwamba atasumbua sana kivile, lakini sasa nimeshachukua. Umeona mambo yalivyo? Siku moja tukaenda kwenye mahafali ya Magi, anafanya mahafali. Siku hizi nasari nazo wanafanya eti graduation. Nasari. Sasa watu wameleta vitu, sio wamejua kuna watoto wengi, wakaleta vitu vingi. Sasa mimi niko huku naongea na mkurugenzi. Nikastukia ameshakuja na ka helicopter, ka ndege. Sasa hii umechukua wapi? Sasa nimechukua kule. Sasa najiuliza huyu anayekufahamu amekununulia nani? Nilishangaa kwa muda tu anakuja mtoto aliyekuwa anauza, asema hii amechukua kwetu, mama ameniambia nifuate hela. Yaani nikufuata hela tu.
Hiyo ni picha tu nimekupa uone namna hii. Yaani mtu analeta tu. Yaani kuna vitu ambavyo unakuwa kwa baba ni hii, nataka hii. Unakuwa kuna point, nataka hii. Kwa Mungu. Huo ni Haleluya, Bwana asifiwe sana. Huo ni mfano tu nakupa. Kwa Mungu inatakiwa ifike level hiyo. Kuomba ukiwa ombaomba na kuomba ukiwa mwana wa ufalme ni tofauti. Kwa sisi tunapoanzia ni wapi? Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote. Na imeandikwa tafuteni nanyi mtaona. Sasa tulienda kutafuta vingine tofauti na vilivyokuwa vinatakiwa. Muulize mwenzio, uliposoma hilo andiko ulienda kutafuta nini? Ulienda kutafuta nini? Tunatafuta vingine. Hujaona ile andiko limefunga mafumbo hapa? Mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Lakini atakimbia kama akiona umemtii Mungu. Atakimbia kama akiona umemkaribia Mungu. Atakimbia kama akiona. Sehemu inayofuata inasema hivi, itakaseni mikono yenu. Kwa hiyo kama akiona mikono haina hatia. Alafu kingine asema na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye dhambi. Umeziona hizo kanuni? Kwa kuna kanuni nyingine rahisi. Sio ile kwa jina la Yesu mpaka koo linabadilika. Kuna watu wananifurahisha. Utafikiria amefungiwa kinanda kwenye koo. Kwa jina la Yesu na nini? Hii unaona mpaka jamaa anafurahisha kweli namna hii. Lakini ukiwa bize katika haya mambo manne vizuri. Vizuri, ukipumua tu kwa nguvu pekee, kupumua tu kwa nguvu, pepo kamwambia shh, shi hapo hapo. Unaweza kutii. Sasa kwa Mungu bado jeuri ni kubwa. Alafu iwe rahisi kumtiisha pepo, ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngumu sana. Mwambie mwenzio tunajifunza kupambana na changamoto kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapambana na changamoto kwa njia ya maombi. Sasa jaribu na changamoto nimekuambia vina tofauti. Jaribu lenyewe linahitaji uvumilivu, linahitaji imani. Lakini changamoto yenyewe inahitaji nguvu, kwa sababu ni kitu cha kushinda. Usipokishinda kitakuumiza. Ukienda kwenye mtandao utakuta tu imeandikwa tu kupambana na changamoto pale, nimeandika ni cover niliyoweka jiwe kubwa, alafu na jiwe lingine mtu anasukuma. Yaani ukilegea unaisha. Ndio ilivyo sasa, maana changamoto tulizonazo tukilegea tutaisha. Sasa kabla hatujaisha tutumie nafasi. Imempendeza Mungu kuanza mwaka na somo zuri sana. Wangapi wanalipenda somo hili? Tunaanza mwaka na somo zuri. Kwa nini? Kuna changamoto, lakini tukizishinda ndio tunaelekea kule wapi? Kwenye utimilifu. Mwambie mwenzio kwenye utimilifu tunakwenda. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Haleluya, haleluya. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu, naomba na tenzi kidogo, tenzi. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Wewe tupate tenzi moja. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe. Namba 116. Nipate mtu ambaye tutaimba pamoja akiwa angalau anatafakari habari ya safari, safari ya mafanikio hapa duniani na safari ya kufika mbinguni salama.
Maana Yesu alituambia duniani ni mara 100 na mbinguni uzima milele. Kwa hiyo tutaimba tenzi namba 116. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja na pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe mahali pa sikutaka ili heshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja na pamoja na wewe heri kute mashaka sawa sawa na wewe niongoze safari ele nichukue mlango mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na pamoja na wewe mlango mwa mbinguni niingie na wewe pamoja na pamoja na wewe mlango wa mbinguni niingie na wewe. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu, katika mwaka huu Bwana tutangulie. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unitangulie Yesu, ninatamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani Usipange hata wakinitenga, mimi sitakuacha katika maisha yangu. Yesu, ninakupenda wewe, rafiki yangu, nitakutumikia katika Tumia fursa ulio nayo sasa, zungumza na Roho Mtakatifu, mwite zaidi ajae ndani yako. Maisha ni magumu ya kiroho bila Roho Mtakatifu. Ni rahisi sana kutembea ukikabiliwa na changamoto nyingi na haujui kama unazo ama unaziona kwa jicho la kawaida, lakini kumbe zimeshaenea sehemu kubwa. Jesus my Lord, praise msiondoke. Jesus my Lord. Roho Mtakatifu, pita katikati ya kusanyiko hili. Yeyote utakayeona moyo wake anatamani, mjae tu Roho Bwana. Yeyote ambao utamuona moyo wake una kiu, mjaze tu. Maana unaangalia yeyote ambao utamuona na kiu, mjaze tu sasa. Sasa ndio wakati ambao tunakuhitaji. Safari yetu ni ndefu, tumeshaathiriwa kwa sehemu kubwa mno. Bila wewe Bwana hatutaweza. Roho Mtakatifu, jaza nguvu kila mmoja moja kwenye kusanyiko hili. Roho Mtakatifu, achilia nguvu zako, uweza wako wa ajabu, ili tuweze kumshinda shetani. Tunahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu, tembea katikati ya watu. Wengine wanaota wakiwa baharini, wengine wanaota wakipanda milima mikubwa. Roho Mtakatifu ni nguvu itakayowawezesha kupanda hata kileleni, itakayowasaidia kupanda hata kileleni, sio kupanda mara wanateleza, sio kupanda mara wanaanguka tena. Hapana, iwe ni kupanda mpaka kileleni. Oh, rabashakorobos. Changamoto inahitaji nguvu, wakati jaribu linahitaji imani na uvumilivu tu, lakini changamoto inahitaji nguvu. Wakati mwingine changamoto ni fursa. Mtu akibahatika kuishinda changamoto ni mlango wa fursa. Kuna watu wengi walikabiliwa na changamoto kubwa na hawakujua tafsiri yake, waliamua kukimbia. Kumbe walikimbia fursa. Bwana Mungu li hai, achilia Roho Mtakatifu jioni ya leo. Roho Mtakatifu, msukie mama yule, msukie baba yule, msukie binti yule, kijana yule, msukie. Mjilie Bwana, mjilie baba yule, mjilie kila moja. Tuko hapa tuna kiu. Mikono ya watu haitaweza kutushika, mkono wako unaweza kutushika. Daudi anasema nitainua macho yangu nitazame milima, maana msaada wangu utatoka kwa Bwana. Ni kwako Bwana tu ndiko kuna mkono wenye nguvu, ndiko kuna mkono wa kuniinua kwenye jaribu ama kwenye mlima ninaokabiliana nao, kwenye changamoto hii ambayo imekaa kama jiwe kubwa. Anawezaje mtu kupita? Anapita akiwa na wewe. Oh, rabashaka. Thank you my Lord my God. Ndiyo maana tumeshangaa kwenye maisha, mtu yule haendi, kila nalolifanya na shangaa hawezi kwenda mbele, kila nalolifanya hawezi kwenda mbele. Nguvu ya changamoto imekuwa kubwa, hawezi kusogea hata kidogo, lakini ye Bwana unaweza ukamsaidia. Ninapata habari ya kwamba changamoto sio kitu ambacho mtu anaweza kumsaidia mwingine. Sio rahisi, kwa sababu mizigo ndani ya watu imekwisha, imebaki wakati kila mmoja ajipambanie. E Mungu liye hai, rabashako robosa. Ninapata habari ya Musa wakati akiwa kule Midian, wakati ameona watu wamekuja na mifugo yao kunywesha maji, na wakati ule walichelewa pale kwa sababu kulikuwa na jiwe ambalo kulihitajika mtu aliye na nguvu alivingirisha lile jiwe kwanza, halafu ndio watu waanze kunywesha mifugo yao. Watu walikuja na wakashindwa. Ndipo Musa alitokea akawauliza, mbona hamuwapi mifugo maji? Wakasema tunahitaji tukusanyike tuwe wengi, ili baada ya hapo tusaidiane kwa nguvu ya pamoja, ili tuweze kulivingirisha jiwe liwe pembeni, halafu ndio mifugo yetu ipate kunywa. Ni kweli kabisa kwamba kuna changamoto ambayo mtu peke yake hawezi, familia moja haiwezi, mpaka ziwe familia mbalimbali zikikusanyika pamoja zinaweza. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida watu wanakusanyika, wanasaidiana kuvingirisha jiwe, mifugo yao inakunywa maji, wakimaliza wanarudisha. Na siku inayofuata kama ni familia moja ilikuwa haina uwezo, mpaka watokee watu wengine wakusanyike ndio waweze kulitoa lile jiwe. Lakini ashukuriwe Mungu, Musa ambaye hakuna mtu aliyejua kwa haraka ni wapi Mungu alikomtoa, alikuwepo Musa akawaambia, oh, kama ni ishu ya jiwe hakuna sababu ya watu wengi wakusanyike. Oh, ninaliondoa jiwe. Musa akalivingirisha jiwe peke yake, na jiwe lilitoka na watu wakaanza kunywesha mifugo yao. Mahali hapa e Bwana, tuko hapa e Mungu.
Kanisani leo kuna watu ambao wanakabiliwa na changamoto. Ni kweli kabisa, wangetegemea wakusanyike pamoja ili waanze kushughulika, lakini sasa Bwana, wengine wamechelewa. Ni kweli wako hapa katika hali ya kuonana namna hii, lakini wengine wamechelewa kukusanyika kwa wakati mmoja, wamechelewa kuielewa changamoto iliyopo, wamechelewa kuielewa, wamechelewa kuielewa. Oh, rabashakorobosaikaros. Musa wako Bwana aliwaambia ya kwamba kama ni jiwe hili nitaliondoa, na Musa akaliondoa jiwe. Jioni ya leo e Bwana, ni nani awezaye kumwelewa Musa wa kanisa hili siku ya leo? Ni nani awezaye kuelewa ili jiwe liondolewe ambalo ndiyo changamoto inayomkabili mtu yule? Oh, rabashakorobo sikiria ndarabasa. Hilo jiwe linaweza likaondoka, maana lile jiwe lilipoondoshwa ndipo mifugo iliweza kunywa. Kuna jiwe liko mbele ya mtu huyo hapa. Oh, lisipoondoka hawezi kunywa maji, lisipoondoka hawezi kuwa na raha, lisipoondoka hawezi kucheka kama wengine wanavyocheka mjini. Hilo jiwe lisipoondoka hawezi kufurahi kama wengine wanavyofurahi. Oh, linahitajika jiwe liondolewe. Robo sakaria ndarabasi. Anahitajika mtu mmoja mwenye kiwango cha uelewa ili aseme mimi nimeelewa, jiwe langu liondoke mbele yangu, nianze kunywa maji, nianze kufurahia maisha. Robo shika rabas. Anahitajika Roho Mtakatifu kutusaidia kuelewa. E Bwana, Musa alikotokea wale watu hawakumjua, wale watu walimuona tu yuko pale, hawakujua kijana huyu ametoka wapi, lakini kuna mahali Bwana alimtoa. Oh, Musa alikuwa pale, kazi yake ilikuwa ni kutoa jiwe ili mifugo waanze kunywa maji. Na mimi niko hapa Musa wa leo, e Bwana, niko hapa, niko hapa ili niondoe jiwe, mama yule aanze kufurahi, ili niondoe jiwe, baba yule aanze kufurahi, ili niondoe jiwe, ile familia ianze kufurahi. Rabashako roboshi. Watu walishazoea mpaka wakusanyike wawe wengi ndio walitoe jiwe, lakini Musa alifika mapema akasema, hata kabla ya ule wakati peke yangu naweza kuliondoa jiwe. E Bwana, ni mapema kabisa, tumeanza mwaka bado ni mapema. Hakuna sababu ya mwezi wa 4, hakuna sababu ya mwezi wa 6, hakuna sababu ya mwezi wa 8. Inawezekana ungali mapema. Jesus my Lord, tunaomba tu tulete Roho Mtakatifu pamoja nasi, akitusaidia kutafsiri, tutaelewa mengi na tutafunguliwa. Niseme nini Bwana kwako, bali ninashukuru. Asante kwa ujumbe muhimu e Bwana. Niandalie mtu mmoja atakayebeba ujumbe huu kwenye moyo wake na ukamsaidia. Niandalie mtu mmoja atakayebeba ujumbe huu ukawe msaada ndani yake na atasimulia wengine Bwana, katika kusanyiko hili ambalo umenikusanyia. Oh Bwana Mungu li hai, asikosekane mtu, asikosekane mtu. Niinulie mtu mmoja atakayebeba ujumbe huu. Niinulie mtu Bwana, awe ni mwanamke, awe ni mwanaume, au kijana, au binti, awe ni yeyote. Niko tayari kumuona mtu ambaye oh utaniinulia. Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, Mungu wetu li hai, ili tuweke alama kwenye ujumbe huu ya kwamba siku moja Bwana aliongea. Oh, kuna mtu atasema ya kwamba mara ya kwanza nilikuwa sijaelewa, lakini siku zilipokuwa zikiendelea nikaanza kuelewa. Oh, nikagundua ya kwamba mbele yangu kulikuwa na jiwe ambalo hakuna mtu wa kulisogeza. Robo shaka raba sikorobos. Ninasema Bwana asante kwa ajili ya ujumbe mzuri namna hii. Mungu wetu asante, Mungu wetu asante. Lord, I give you praise. Lord, I thank you. Lord, I thank you. Lord, I thank you. Unanifuatilia kwenye mtandao, endelea kufuatana nasi kwenye semina hii kila siku saa 9 mpaka saa 11. Utaona jiwe linalokukabili. Oh, utapata namna ya kuliondoa, utapata namna ya kuliondoa. Sio wakati wa kuwaza ya kwamba zimebaki siku 2 ni lazima nijinyonge. Hapana, hakuna sababu ya kufa rafiki yangu. Yesu yupo kuondoa jiwe. Yesu yupo kuondoa jiwe. Jesus is here to remove the stone. Jesus already arrived to remove your stone. In the name of Jesus. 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 We have the name of Jesus. We have the name of Jesus. The greatest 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 name of Jesus. E Bwana Mungu li hai, ninaomba ufanye muujiza leo. Fanyia muujiza mtu mmoja hapa. Fanyia muujiza mtu aliye tayari hapa leo.
Fanyia muujiza mtu mmoja hapa. Fanyia muujiza mtu mmoja hapa. Mahali tulipofika tumesha kukaribia tayari. Mahali tulipofika inawezekana muujiza kutokea. Inawezekana muujiza kutokea. Angalia mzigo alioubeba kwenye moyo wake mtu huyu. Fanyie muujiza Bwana. Kwa sababu changamoto inaweka mtu njia panda. Oh, tunakuhitaji na tumekupata. Unaituondoa kwenye njia panda. Upo hapo unaituondoa kwenye njia panda. E Bwana, fanya muujiza leo, fanya muujiza leo. Fanya muujiza wa mtu mmoja kuishi. Fanya muujiza wa mtu mmoja kuona maisha mazuri Bwana. Jesus my Lord, Jesus my Lord. Ninapokea muujiza kwa niaba ya mtu yule kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwingine amezidiwa kabisa na changamoto. Kichwa kimewaza. Mwingine mpaka ametafuta Panadol ameze ili apunguze mawazo. Mwanangu, pokea muujiza. Yesu aliyetutuma tukaipeleke Injili yuko hapa akitenda kazi kuthibitisha Injili hii. Yuko hapa akitenda kazi kulithibitisha neno lako. Ninafungua malango zaidi ya biashara yako. Malango ya biashara yako ninayafungua tena. Ninapanua lango la biashara yako kwa jina la Yesu. Ninapanua lango la biashara yako kwa jina la Yesu. Mtu mmoja ananielewa sema amen, maana yake pokea ni ya kwako. Nafungua hilo lango kwa jina la Yesu. Waliokujengea madhabahu kwa ajili ya kukuzuia, ninazibomoa, ninazing'oa. Nafungua lango la biashara yako. Biashara kubwa utaifanya zaidi ya nchi hii mpaka nchi zingine, kwa jina la Yesu Kristo. Muujiza huu ni wa kwako, maadamu umetii na kuhudhuria semina hii. Hii ndio zawadi, pokea. Oh, thank you Jesus. Malango ya biashara yafunguliwe. Baba, ninafungua, niko madhabahuni pako, ninafungua, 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 na hakuna atakayefunga kwa jina la Yesu. Pepo yoyote uliyezuia, popote ulipoitika bila kuchelewa, popote ulipoitika bila kuchelewa, maana iko nguvu ya utisho ya ajabu. Kwa jina la Yesu, lazima watu wafanikiwe, lazima wawe na afya yao. Biblia inasema ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Changamoto walizonazo Bwana, kila wakati wakiomba Bwana uwasikie, ziondolewe, watu wafurahi. Utukufu na heshima ni kwako, ni milele na milele, maana peke yako unastahili sifa. Utukuzwe Bwana na ubarikiwe, wewe ni mwema. Bariki sadaka wanayotoa watoto wako hawa wazuri, Bwana ukawabariki mno, uwastawishe Bwana, wao na watoto wao na familia zao. Ile heshima yao iliyochelewa Bwana wasogezee karibu, wasogezee karibu kwa jina la Yesu. Kisha walinde warudipo nyumbani, kote wapitapo, utisho mkubwa ukatangulie, wapite salama. Ninakutukuza Mfalme mwema. Asante kwa viongozi wa kanisa hili. Asante Bwana kwa ushirikiano wao. Asante kwa mtu mmoja mmoja, washirika wote Bwana, wabariki na kuwalinda. Amani yako na furaha, neema na ustawi na viwe kwa watu wote, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen, huku tukimshangilia Bwana. Shangilia Bwana kwa makofi mengi, shangilia Bwana kwa makofi mengi tena na kelele nyingi ikiwezekana.